Suffering out here. We are trying to work to do our job, but we are being attacked by rogue police officers. Why? Why? We are so mad about these actions.
Sio mara ya kwanza wala mara ya pili, bali mara kadha maafisa wa polisi wameonekana wakiwadhulumu wanahabari wakati wa kukusanya taarifa za matukio ya maandamano nchini. Kwenye maandamano ya 8/8 siku ya Alhamisi, wanahabari kadha walidhulumiwa kisa tu wanatekeleza majukumu yao ya kuwafahamisha wananchi kinachojiri katika sehemu mbalimbali nchini. Haya ni kwa mujibu wa katiba ya Kenya iliyowapa uhuru wa kutekeleza kazi yao. Kinara wa ODM Raila Odinga sasa akijitokeza wazi kulaani matendo hayo kupitia kwa waraka wake kwenye mitandao ya kijamii, akisema kuwa amehuzunishwa na vitendo vya maafisa wa polisi walionekana kutumia nguvu kupita kiasi kuwakandamiza na pia kuwadhulumu wanahabari na wananchi walioandamana kwa amani. Odinga akidokezea kuwa ni vitendo hivi vya maafisa wa polisi vinaenda kinyume na katiba ya Kenya, kwani kila mwananchi ana uhuru wa kuongea, kuandamana kwa amani na pia kuwalinda wanahabari, kuwafahamisha wananchi kikamilifu. Hata baada ya kuonekana kujiunga na upande wa serikali baada ya kupewa nyadhifa nne za baraza la mawaziri, aliweka wazi kuwa anaunga mkono jitihada za wananchi kupigania haki zao za kikatiba, huku akitaka idara husika kuheshimu katiba ya Kenya na pia kuachilia waandamanaji waliokamatwa kinyume cha sheria. Aidha, alitoa rai kwa Wakenya kueneza umoja na pia kukuza taifa linaloheshimu sheria, kutetea haki na pia kudhamini uhuru wa vyombo vya habari. Fredrick Wambua, Undugu TV.